Ya kwamba Qur'ani ni muujiza wa miujiza, ni muujiza uliokuwa mkubwa kabisa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muujiza huu unakuwa ndio muujiza uliokuwa mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko miujiza yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na muujiza huu unakuwa ndio muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muujiza huu unakuwa ni muujiza wa wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Muujiza huu unakuwa uko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Muujiza huu unakuwa ni tofauti na miujiza yote iliyofanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muujiza huu hauhitaji yule mtume husika anayehusika na muujiza awepo katika dunia, kwa sababu ni muujiza ambao una uwezo wenyewe wa kuwaita watu waje waingie uwanjani washindane nao. Qur'ani ina uwezo wenyewe ya kuita, ikawataka wanadamu waingie uwanjani waje kushindana nayo. Qur'ani ikihojiwa, ikiulizwa, inajibu. Ni muujiza ambao hauhitaji yule mtume husika anayehusika na ule muujiza awepo katika dunia. Hata kama asipokuwepo katika dunia, muujiza wenyewe una uwezo tena wa kushawishi, wa kuwaita watu wafanye haraka sana waje kuingia uwanjani washindane nayo. Miujiza yote iliyotangulia ya manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na ile miujiza mingine iliyofanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima awepo yule mtume husika anayehusika na ule muujiza, ndipo ule muujiza utakapokuwa hai. Ule muujiza wa Nabii Musa wa kuichukua fimbo na kuitupa chini ikageuka kuwa nyoka, ile fimbo hata kama leo itakuwepo ya Nabii Musa haiwezi yenyewe ikajiinua ikajitupa chini ikageuka kuwa nyoka. Ni mpaka awepo yule mtume anayehusika na ule muujiza, ndipo ule muujiza utakapokuwa hai. Miujiza yote ilifungamana na wakati, muda, zama, watu na mahali. Ni tofauti na Qur'ani jinsi ilivyo. Kama Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ule muujiza wake wa kuitupa fimbo ikageuka nyoka, ikiwa kama aliufanya akiwa katika kijiji au katika mkoa au katika wilaya, sio watu wote waliokuwepo katika mkoa ule wala wilaya ile walioushuhudia ule muujiza. Ni wale watu wachache tu waliokuwepo mahali pale alipokuwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam akiitupa ile fimbo, ndiyo walioushuhudia ule muujiza. Na wala muujiza ule haukufanyika katika ardhi yote, ni kile kipande tu cha ardhi alichokuwa amesimama akifanyia muujiza ndicho kilichotumika kufanyia muujiza ule. Na muujiza huo ulikuwa na mwanzo na mwisho. Baada ya kuondoka kwake katika dunia haukuendelea tena. Qur'ani haipo hivyo. Unakuwa ni muujiza wa wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Na mahali popote alipokuwepo mtu anaweza akaushuhudia ule muujiza, akauona, akaushika, akauhoji. Na muujiza wenyewe una uwezo wa kuwaita watu Kwamba ingieni uwanjani tuje kushindana tena katika fani zote za kiilmu, na mashindano hayo yanakuwa ni ya wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu, toka kilipoteremshwa mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Ni kitabu cha aina ya pekee yake.